Kwako wewe unaniangalia, nazidi kusema amani ya Bwana ikufunike, upendo wa Yesu Kristo ukutawale. Unajua hakuna option yoyote tulio nayo hapa duniani tofauti na kumtumikia Yesu Kristo. Uwe muumini, uwe mchungaji, uwe nabii, uwe mwinjilisti, uwe mwimbaji, ni lazima ujue ya kwamba option ambayo mwanadamu yoyote katika dunia hii ambayo yuko nayo, option ambayo ni nzuri ya kuchagua every day, every hour, ni jinsi ya kumtumikia Yesu Kristo ama ni kumtumikia Yesu Kristo katika maisha yako. Tuko na majukumu mengine ndiyo, lakini bado tunalazimika kutenda kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa last nani mani tuko kwenye, niseme tuko kwenye kipindi cha Utafanikiwa. Hilo bado ndo somo letu ambalo tuko nalo sasa. Niombe samahani kwa somo la kwanza lilikatika ghafla. Ilikatika ghafla kwa sababu ya somo lilikuwa ndefu na memory card ilikuwa ni imeshajaa. Nikaona imekatika. Nikaona hakuna budi tena, acha ni rekodi. Nikarekodi sehemu ya pili kwa memory nyingine, nayo ikakatika hivyo hivyo. Tena leo sasa tena nasimama mbele yako kukuletea Utafanikiwa sehemu yake ya tatu. Sehemu ya kwanza, ya pili na hii ni ya tatu. Unaona, nilikuwa ni somo ndefu ambalo hatungeweza kabisa kulirekodi kwa memory card moja, ndio maana ilikuwa na katika katika. Ila tashukuru Mungu kwa sababu zile content zote zimeenda sawa sawa na vile mapenzi ya Mungu ilivyo, na hii content nyingine itaenda sawa sawa na vile mapenzi ya Mungu ilivyo. Nikwambie ndugu, wewe unaniangalia, usikose kushare video zetu. Video hizi hatuzitoe tu kwa sababu ya burudani, tunazitoa kwa sababu tuokoe na tuhakikishe ndugu, rafiki, jirani wamepata jumbe ili watoke katika makanisa ya uongo. Last nani episode, niseme episode ya mwisho kabisa ya kwanza ambayo tulizungumzia Utafanikiwa, kipindi chake cha kwanza, tuliona makanisa ya uongo na adhabu kwa manabii wa uongo, na hata wale wanaoingia katika makanisa ya uongo wana adhabu, wana hukumu mbele za Bwana. Ya pili tumeona ya kwamba Mungu Yesu Kristo ni nabii wa kweli na ni nuru ambayo ilikuja duniani ili vipofu wapate kupata kuona tena. Ni mambo mengi ambayo niliyazungumzia kwenye video hizo mbili, na leo tena tunaingia kabisa kiundani kuzungumzia kuhusu huyo huyo nabii wa uongo, huyo huyo nabii wa uongo na nani na makanisa za uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani ana akili naye, na shetani ni mjanja naye, anaiga, anaunda vitu vinavyofanana kama kanisa lakini sio kanisa, vitu vinavyofanana kama Roho Mtakatifu lakini sio Roho Mtakatifu, vitu vinavyofanana kama waimbaji wa injili lakini sio waimbaji wa injili, vitu vinavyofanana kama manabii lakini sio manabii wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo, nina imani manabii wa kweli wapo, kwa maana Mungu wa kweli yupo. Kuna wachungaji wa kweli wapo, kwa maana Mungu wa kweli yupo, aliwaita wengine kuwa mitume, manabii, mashemasi, wainjilisti na kadhalika. Huduma tano wameitwa na Mungu. Hatuwezi tukapinga kwamba kuna manabii wa kweli. Manabii wa kweli wapo, lakini kipindi hichi tunazungumzia kuhusu manabii wa uongo na madhara yao kwa kushiriki katika makanisa yao na kukaa katika makanisa yao na kuishi katika makanisa yao. Basi taarifa ya nyingine ni kwamba sisi tumebarikiwa na Mungu kupata even karama ya kuimba nyimbo za injili. Tulitoa wimbo wa injili na sasa uko kwenye YouTube unaitwa kwa jina la Naona. Kitafuta Naona kwenye YouTube yetu ya Tunda la Wokovu utaona wimbo huu kabisa.
ambao unazungumzia haya mitego na vifungo vya shetani, ambayo shetani anawafunga watu wengi katika makanisa, na watu huku wakizani wanamwabudu Kristo, lakini bado Ukristo hauko kwao. Bila kuchukua muda sana, nataka tuangalie katika kitabu cha Yeremia. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia sura ya 23. Yeremia sura ya 23 mstari wako wa kwanza hadi wa tatu, alafu tuangalie Mungu anaambia nini kuhusu manabii. Tutaangalia mengi leo. Chukua muda wako ukitufuatilia, chukua muda wako ukiyasikiliza mafundisho ya ukweli, ili Bwana apate kukuinua, ili Bwana apate kukufungua. Mafundisho ya ukweli yanaleta ukweli, na ukweli ndio unaoweka mtu huru. Yesu Kristo aliwaambia Wayahudi hivyo ya kwamba mkijua kweli na kweli itaweka huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yeremia sura ya 23 mstari wake wa kwanza hadi wa tatu anasema hivi: ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zilizo sasa, katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Amena. Asante Yesu Kristo, tunalibariki somo hili katika jina lako Bwana. Tunafukuza lolote la adui shetani na nguvu zote za giza, tunaziteketeza na kuzikemea. Taomba mafunuo yako yapate kuwa hapa na Roho yako Mtakatifu, na wewe Yesu ukatuongoze na kutuhubiria somo hili. Taomba malaika kwa neno na akatuhubiria na kutufunulia zaidi. Naomba hayo katika jina la Yesu Kristo, lolote la giza la mashetani na liteketezwe. Bwana, sitaki mimi kuyahubiri haya hapa, naomba wewe Mtakatifu ukayahubiri mafundisho haya ili watoto wako wakuone wewe na wasinione mimi. Nakemea kila shetani katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila vita juu ya neno hili katika ulimwengu wa roho na wa kimwili katika jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana ukawaguse watoto wako kupitia ujumbe huu. Amen. Yeremia ni nabii. Naanza tena kama nilivyowaambia kwamba first episode ama last time first episode ama mafundisho ya kwanza ambayo nilianza kuambia ya kwamba Yeremia ni nabii. Yeremia ni nabii, tena nabii wa Mungu. Angala naishi Yeremia hajafa. Wote waliokuwa kwa upande wa Mungu, jamani, wewe unani angalia. Kama unamwamini Yesu Kristo, usizani kwamba utakufa. Kwa Yesu Kristo hakuna kufa, hakuna kufa. So naona yeye alishinda mauti siku tatu tu. Siku tatu. Kuwekwa ndani ya kaburi na siku ya tatu akafufuka. Kwa hiyo tunapokuwa na Yesu Kristo tuna kitu cha kujivunia, ni kwamba tuna uzima wa milele. Na ninapokuambia Yeremia ni nabii bado anaishi, angaliepo, angali anaishi hadi sasa, hajafa huyo Yeremia. Yuko mbinguni anaishi na yuko hapa duniani kwa maneno na kazi aliyoacha anatuambia kupitia mkono kazi ya Mungu aliyokuwa aliacha anatuandikia jinsi tutakavyoenenda katika nabii za Bwana kupitia nabii Yeremia. Kwa hiyo kazi aliyotumikia Bwana pia bado ingali inaishi. Yeremia ni nabii wa kweli. Sasa wewe nabii unaniangalia, usizani na kuatake. Wewe nabii wa kweli. Si ataki na wala si ataki even nabii wa uongo, ila na mhubiri nabii wa uongo aelewe ya kwamba yuko eneo mbaya, na si ataki yoyote katika mafundisho ya kuambia kulokeni katika makanisa ya uongo. Hapana. Tunahubiri injili takatifu ili nafsi zilizokamatwa na wale wa tamaa zipate kuokolewa. Na kama wewe ni nabii wa uongo na unasikiliza mafundisho haya na unaona uko wrong, achana na yote, kageuke kwa Yesu Kristo ukamtumikie. Na wewe nabii unayemtumikia Mungu, endelea kutabiri, endelea kuambia watu kweli.
Manabii wa kweli wapo, tuko na wengi na wengi sana manabii wa kweli. Yeremia hapa tunatoka kusoma kuhusu Yeremia hapa. Yeremia anasema hivi: ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Tunaona kondoo za malisho yangu, kondoo za malisho yangu. Waliopewa pole hapa ni manabii? Hapana. Ni wanani? Ni wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza tukawa pia na wachungaji wa uongo katika makanisa ya uongo. Mtu si lazima ajiunge kwa shetani ili kuwa mchungaji wa uongo. Mnielewe hili sawa. Kwa maana wengi wanadhani ukiitwa mchungaji wa uongo basi ulishajiunga na shetani kwa kusaini contract. Unaweza ukawa mchungaji wa uongo na hujawahi kufika kuzimu. Kwa nini? Kile chakula ulichokichagua kulisha kondoo la Yesu Kristo ndicho kinakufanya wewe kuwa mchungaji wa uongo. Kama unaogopa, haujasaini contract yoyote na shetani na pepo. Lakini kama ukiwa mchungaji na unaogopa kukemea dhambi kwa sababu fulani ya mtu, serikali fulani, wewe ni mchungaji wa uongo. Kwa maana utaacha sauti ya Mungu inavyosema, unaanza kuleta opinion zako, mashauri yako, mawazo yako, ukaasi Mungu, ukawa wa uongo. Kwa ajili ya hiyo, shetani naye anapitia hapo, anaanza kukutumikisha kuwa mchungaji wa uongo kwa siri siri, ukiwa registered kwake shetani kwa siri siri, bila wewe kujua. Ili usiwe mchungaji wa uongo, fundisha yote yaliyokuwa ndani ya Biblia. Kemea dhambi, kemea, kataa kila aina ya dunia kukaa katika kanisa la Bwana. Unakuwa mchungaji wa kweli kwa kufuata sheria na sauti ya Yesu Kristo. Wanaambiliwa ole wachungaji. Ole ni nini? Ole ni inakuja pale ambako mwanadamu anapotenda mabaya. Ole wake mtu atakayegusa kitabu hichi cha wokovu, kitabu cha wokovu hiki. Ole wake mtu atakayegusa kitabu cha wokovu. Unaona wanaandika Biblia hapa, lakini ni kitabu cha wokovu. Mtu fulani ametengeneza kitabu hichi cha wokovu samani, hichi kitabu cha wokovu akakiweka mahali fulani hapa hivi ba, alafu kwenye ukuta akaandika ole wake mtu yule atakayegusa kitabu hichi cha wokovu. Ni attention, ni tahadhari ya kwamba sasa wewe ukitaka kugusa hichi kitabu cha wokovu hiki kwa mapenzi yako na kujiongoza unavyotaka kwa kutumia hichi kitabu cha wokovu, unakuwa na ole. Ole inamaanisha kuna adhabu baada ya matendo yako. Ole inamaanisha kuna hukumu baada ya matendo yako. Ole inamaanisha kuna kifungo fulani, kuna bills fulani zitakazokuja baada ya matendo yako. Najua nimeeleweka hapa. Niko na Biblia hii hapa, Biblia takatifu la Mungu, ya Mungu. Mungu akasema sasa, na wapeni wachungaji kitabu hichi mkafundishe yote yaliyomo, lakini ole kwake ambaye atakwenda kinyume na kitabu hichi. Ole kwake inamaanisha ghadhabu itashukia mchungaji anayekwenda kinyume na mafundisho yaliyomo katika Biblia hii. Adhabu ya Mungu na hasira ya Mungu itawaka juu yake, kwa sababu kile chakula kilichokuwa katika Biblia hii ya uzima, mchungaji amekipika tofauti na uhalisia wake. Sasa katika kanisa tuko na kondoo. Kondoo inabeba tayari jina la waamini. Tunapoona katika Biblia samani, acha tuangalie kidogo hapa.
Acha kwanza tuangalie hapa. Acha kwanza tuangalie, kuna andiko fulani naona limekuja hapa. Anasema nini hapa? Anasema hivi, kondoo. Tunaangalia kwanza kondoo. Uelewe kondoo ni nani, wewe mchungaji, na wewe muumini ujielewe wewe ni nani. Kondoo ni nini? Yesu Kristo katika Yohana 10 mstari wake wa kwanza wa tatu anasema, bawabu uwafungulia huyo, na kondoo umsikia sauti yake, naye uwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote uwatangulia, na wale kondoo umfuata, kwa maana waijua sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Kondoo ni nyama kwa ulimwengu huu wetu wa kawaida. Kondoo ni nyama ambaye anaweza akafugwa, na kondoo ana hali ya upole, unyenyekevu, ya utulivu, ya kusikiliza. Ndiyo kondoo. Sasa Yesu katika kitabu cha Yohana anasema bawabu huwafungulia na kondoo hutoka na kutangulia na kufuata sauti yake. Yesu hapa anaongelea kuhusu uchungaji wake kwa watu wake waliokuwa katika kanisa, kwa waumini waliokuwa katika kanisa, ambao yeye Yesu Kristo hatapoteza kondoo wake na hataki kondoo wake kupotezwa. Ndio maana akasema yeye sasa ni mchungaji wa kweli ambaye ana uwezo wa kufungulia kondoo, kondoo wote akishawatoa nje anawatangulia mbele, na wale kondoo humfuata kwa sababu waisikia sauti yake. Anaongelea muumini aliyekuwa katika kanisa. Anaongelea mwanadamu anayetaka kuwa kweli ya Mungu, kufundishwa kweli ya Mungu na kufuata sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa Yeremia 23. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya. Pia hao hao kondoo wanaoongelewa hapa katika Yeremia 23 verse ya kwanza, mstari wa kwanza, anaongelea kondoo hao hao watu. Katika Biblia tuko na kondoo na tuko na mwana kondoo. Kondoo wengi wanawakilisha waumini waliomo katika kanisa la Yesu Kristo, na mwana kondoo anawakilisha Yesu Kristo aliyezichukua dhambi za ulimwengu. Kwa nini analinganishwa kama mwana kondoo? Kwa sababu kondoo unapomchinja hatoi even sauti. Kondoo ni mpole, kondoo hana fujo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa wachungaji walioitwa na Mungu wanaitwa ili kuja kulinda kondoo wa Yesu Kristo, si wa wachungaji. Wakondoo waliokuwa katika kanisa ni makondoo wa Yesu Kristo. Waumini waliokuwa katika makanisa ni waumini wa Yesu Kristo. Hivi wewe muumini ukijiona hapa uko katika kanisa, usiangalie mchungaji, sema mimi ni muumini wa kanisa hili, lakini mimi ni mtoto wa Mungu. Huyu amewekwa tu na baba yangu ili aniongoze nifike salama kwa baba yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni kondoo wa Yesu Kristo. Ujipige kifua hivyo ya kwamba wewe unajulikana mbinguni. Sasa wale kondoo wanapokwenda kanisani, wale waumini wanapokwenda kanisani, wanaenda kanisani ili kwenda kulishwa neno. Wakishalishwa neno nzuri, wanafunguliwa, wanapona magonjwa, wanamuelewa Yesu Kristo ni nani, wanajua hatima yao ya kuumbwa ni nini, wanajua kuna maisha baada ya haya ni ishije, wanaelewa yote kwa sababu wameambiliwa kweli.
Lakini sasa zile kondoo zinapokuja kanisani halafu zikaanza kupewa chakula ambacho si kile ambacho Mungu aliandalia kondoo wake, unaanza kuwalisha watumishi au watoto wa Mungu utapeli, chakula tu cha kufumbisha tumbo, mwisho wa siku linapasuka. Kwa ajili unawalisha kondoo wa Bwana utapeli na uongo katika kanisa lako. Mungu anaona unasambaratisha kondoo wake kwa ukosefu wa neno lake kuwa ndani ya kanisa. Wale wa kondoo wanatoka majumbani, twende wapi? Twende kanisani. Twende wapi? Twende kanisani. Wanakwenda kule kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wanakwenda kulishwa chakula. Sasa wanapewa maandiko haya yote ili walishwe wale washibe. Wao kufika kanisani kwako, mchungaji wa uongo, unaanza kufanya nini? Unaanza miujiza, habari za elimu, miujiza, habari za elimu, habari za ndoa, jinsi ya kujiunga na mizimu na jinsi ya kuachana na mizimu. Kwa macho ya Mungu unatawanya kondoo. Kwa ajili ya hayo Mungu anasema nini? Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowalisha watu wangu, mmewatawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapitiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Unaona eh? Akasema kwa ajili ya hao wachungaji mmepewa watumishi wa watu wa Mungu, kondoo za Mungu, muwalishi yaliyo bora ya kutakao wafanya wao waingie mbinguni. Mnawalishanisha utupu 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 utupu, umbea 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 umbea. Mungu anasema kwa ajili ya hayo mnawatawanya watoto wake. Lakini kwa matendo yenu mnayoyatenda wachungaji, Mungu anasema atawalipa sawasawa na uovu wenu. Vile mlivyovitenda ndivyo atakavyowalipa. Hukumu iko juu yako ndugu unaokataa kufundisha utakatifu. Katika Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo hakuna eneo ambayo haijaongelea kuhusu utakatifu. Vyote vinamwonyesha Mungu kuwa ni mtakatifu, mtakatifu. Na ili tuwe watakatifu tunahitaji kufuata vile Yesu Kristo anavyokusudia na anavyoishi na alivyo mtakatifu. Tofauti na hayo, tutakuwa wachungaji ambao tunajiona tuko sawa kwa sababu hatuja sign contract kwa shetani. Lakini na wewe ni tapeli mbele za Mungu kwa sababu unalificha neno. Na wewe ni tapeli mbele za Mungu kwa sababu hutaki kufundisha kweli kwa waumini wako. Kwa ajili yayo ghadhabu ya Mungu ya kufuata. Wewe mchungaji mwongo uliyokula contract na shetani, kwa ajili ya hayo na kwenda kwa shetani akupatie umaarufu, akupatie hela, ukaja ili kusema uongo kwa kondoo wa Yesu Kristo. Mwenye kondoo anasema hivi, kwa jinsi ulivyowatawanya hao kwa matendo yako ya uovu, atapatiliza uovu. Mmewatawanya, ndivyo anavyosema, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu, nitawapiga kwa tauni, nitawatupilia katika moto. Kuzimu. Mashetani wanajua ya kwamba wamekupatia kanisa wewe mchungaji wa uongo, anajua ya kwamba umewekwa tu mtego, mtego, ili wengi wakija humo wote mshuke kuzimu. Hamna mwisho mzuri. Na waumini wanaosali katika makanisa ya uongo hawana mwisho mzuri. Shetani mwenyewe anaaminia kuhusu kuhukumiwa kwake na anajua na ameshakubali, na kwa sababu shetani hana option, ndio maana anajinua kuwadanganya wanadamu ili tufe wengi. Hana option. Lakini wewe nabii wa uongo bado ungali yahi, geuka ukamtumikie Bwana. Tupa makorokoro yote, acha kuuza maji, acha kuuza upako wowote. Ukaja kwa Mungu ukalilia Yesu Kristo, nimetenda mabaya, ndio, naomba unisamehe.
Kwa maana hakuna njema kwa nabii wa uongo na wachungaji wa uongo na walimu wa uongo na waimbaji wa kwaya wa uongo na waumini wa uongo. Oh, naweza nikawa muumini wa uongo. Unakuwa muumini wa uongo pale unaposhiriki makanisa ya uongo. Mungu akujue kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akasema hivi, nitawapiga ninyi wachungaji waongo, nitawatupilia mbali, na hata hivyo kondoo wangu nitawakusanya. Mungu ataanza sasa kukusanya kondoo wake. Atawakusanyaje kondoo wake? Kilichofanya kondoo atawanyike ni kwa sababu malisho yalikuwa ni bovu. Neno la Mungu lililokuwa linafundishwa ni ovyo. Ili Mungu akusanye sasa tena kondoo wake, anahitaji neno la kweli lihubiriwe. Ndio maana tunakuhubiri wewe muumini unatusikiliza, wewe unatuangalia kupitia channel ya Tunda la Wokovu, toka katika makanisa ya uongo. Ndio tunaanza kukukusanya hivi. Mungu anaposema nitawakusanya, yani nitawaokoa. Na hivi ndivyo anavyookoa. Usizani atashuka mbinguni na kuanza kuonekana anakuja kugonga langoni kwako. Ko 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 ko. Nani huko? Ni mimi Mungu, nimeshuka nije kukuokoa. Ametuma Joel. Ametuma mwingine. Ametuma mwingine. Kukwambia ya kwamba kukaa katika makanisa ya wachungaji wasiojijua, makuhani wanakwenda huko na kule hawajijui, ni adhabu ya hali ya juu. Anasema nitawakusanya. Kwa lipi Mungu? Kwa injili takatifu. Ndio maana tunahubiri injili takatifu. Yashike haya ukatoke katika mikono ya manabii wa uongo, wachungaji wa uongo, walimu wa uongo, makanisa za mapepo, makanisa ya mashetani, makanisa za wachawi, makanisa ya miujiza ya keki, maji, hivi na vile, na kucheza miziki na kuweka mashow katika makanisa yao ya urembo. Kumbe ukizani uko katika kanisa, lakini Bwana anaona umepotea. Sasa tunaanza kukusanya makondoo. Kondoo wote wa Bwana wetu Yesu Kristo, tokeni katika makanisa yao. Tokeni katika makanisa ya uongo. Tokeni katika makanisa ya manabii wa uongo. Tokeni katika makanisa ya waumini wa wainjilisti wa uongo. Tokeni katika makanisa ya wabishop wa uongo. Tokeni katika makanisa ya wanawake kuwa mabishop, wanawake kuwa wachungaji. Tokeni huko. Tokeni katika makanisa ya makeki. Tokeni katika makanisa ya chupi za upako, keki za upako, maji ya upako, ndoa ya upako, kila kitu cha upako, toka huko. Mungu anaanza kukusanya. Watakao walishika hili neno wajue na watakao walishika hili neno na kufanya nini? Na kuanza kuenenda sawasawa na hili neno na kuanza kuamua sawasawa na neno linavyosema. Unatoka katika kanisa Katoliki, unatoka katika Uislamu, unatoka katika Bikira Maria, unatoka katika Ubuza, unatoka katika ushika Sabato, unatoka katika utemua Jehova, unatoka katika Malkia wa Ubembe, Baduminere, Bahai, unatoka katika makanisa ya uongo. Unasimama katika kanisa takatifu lililokuwa karibu nawe. Kaa hapo kwenye YouTube ukatusikiliza, ukachukua hiki chakula ukila, kikukupatanishe na Mungu, unakusanyika, unaingia katika malisho ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ni mengi, ni mengi ambayo yamejinua, lakini wanafungua kanisa ile tena wanaliacha wazi. Nikisema unafungua kanisa alafu tena unaliacha wazi, inamaanisha ya kwamba unafungua kanisa lakini hakuna malisho, hakuna chakula. Na wewe muumini unataka hapo tu, nataka nikae hapa ambako hawanisemi mimi nimeolewa ndoa ya pili na huyo mchungaji wangu anajua na hataki kunikemea, nitakaa hapa kwangu, Mungu anaangalia moyo. Utahukumiwa na ndoa yako ya pili. Acha mume wa pili, acha mke wa pili, acha kuoa mwanamume mwenzako, acha kuoa mwanamke mwenzako. Hata kama huyu mchungaji wako wa uongo anavisapoti, pape wako anavisapoti, padri wako anavisapoti, mwambie Mungu asema hivi, anaanza kukusanya kondoo wake. Mungu hivi anakusanya kondoo wake, na mimi nataka niingie katika ukondoo wa Mungu. Mchungaji na kuacha, mume wa pili na kuacha, mume wa tatu na kuacha, mke wa sita na kuacha. Nabaki na mke wangu wa kwanza na nabaki na mume wangu wa kwanza. Wengine wote ni umalaya, nendeni huko, nataka niwe kondoo wa Bwana. Lakini hao manabii wa uongo na wachungaji wa uongo hawatakwambia haya. Leta peki, leta keki, leta pesa za keki, leta pesa za maji na chumvi, leta kucha na nywele zako.
Navileta hivyo, nampelekea yeye, anavipeleka kuzimu, anavitambulisha vyote kuzimu. Shetani anaanza kukagua nile nani leo na nile nani kesho. Ukiwa katika kanisa ya uongo ya mashetani, unakuwa kondoo wa kuliwa na shetani muda wowote. Ukiwa katika kanisa la kweli la Yesu Kristo, unakuwa kondoo wa kuokolewa na Yesu Kristo wakati wowote, na mbingu unaingia. Ndio tofauti. Kwa shetani unaliwa, kwa Yesu unaokolewa. Akasema kwa hasira, mstari wake wa 3, huyo Mungu wetu akasema, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, na watazaa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Mungu anaapa sasa, anasema nitakusanya mimi. Ili Mungu akusanye watu wake kwa neno. That's it. Hapa ndio naongelea na taifa la Israeli ambao walitawanywa hivyo kwa ajili ya ukosefu wa wachungaji. Pia anaongelea na taifa la Israeli la kiroho ambao ni sisi, ambao mnatawanywa kwa maandiko machafu ya huyo Yezebel, ya huyo shetani, mbea shetani, mwasi shetani, mwongo shetani, kila jina ambaye ampatie. Ndio tabia yake na ndio akili yake. Haji ili kuokoa, anakuja ili kubomoa, ni mwizi. Sasa Mungu anasema nitakusanya, na anaanza kukusanya. Tokeni katika makanisa ya uongo. Usifurahi kwa sababu mchungaji wako anaonekana, oh, yuko very nice. Oh, yuko very nice. Toka katika makanisa ya uongo. Eneo ya uongo ni eneo yoyote ambako hawafundishe neno. Usiangalie sijamuona jinsi alivyokwenda kuzimu kusaini contract. Kama hakuna neno la Mungu, kuna shetani. That's it. Ni vitu viwili hapa duniani. Njia mwembamba inayosonga uzimani na njia kubwa mpana inayosonga upotevuni. Vitu viwili, njia mbili, eneo mbili, country mbili, countries mbili na two destinations. Mbili mbili, hakuna zingine. Anasema mimi sitaenda kuzimu lakini nitalificha neno, nitakaa hapa katikati kwenye island. Kwenye hii island yangu nitakaa hapa, watu wa shetani huku watahukumiwa. Samahani, nataka kufanya hivi. Watu wa shetani huku watahukumiwa na watu wa Mungu wataenda mbinguni, lakini mimi nilioficha neno bila kujiunga na shetani na Mungu nitakaa hapa. Utaenda kuzimu. Hauna nafasi nyingine tofauti ya kwenda kuzimu na hauna nafasi nyingine tofauti ya kwenda mbinguni. Ndio eneo mbili hizo, ndio nchi zetu mbili katika ulimwengu. Si kama hivyo duniani, nikitoka Australia nitakwenda Amerika. Nitatoka Amerika nitaenda Afrika. Ukikosa kwenda mbinguni, ujitambulike, ujijue kuanzia leo ya kwamba utakwenda kuzimu kwenye moto. Wewe na shetani mwenzako mtalia katika ule moto. Ukikosa kwenda kuzimu mwanangu, unaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia mbinguni. Mungu anakusanya watu wake sasa kwa neno takatifu, kutuma vijana kama sisi, kutuma wengine kule, kutuma wengine huko. Tukwambie ya kwamba dhambi ya kuweka makeup ni dhambi, achana na hiyo, hata kama mchungaji wako akwambie. Dhambi ya kutoa mimba ni dhambi, maisha ya upombe ni dhambi, kutembea tumbo wazi ni dhambi, kutembea makalio wazi ni dhambi, ambako unaingia navyo kanisani, mchungaji anaona pleasure kuona miguu yako, hataki kukukemea. Anaona pleasure kuona chupi yako, hataki kukukemea. Hiyo ni dhambi. Vyote ni dhambi. Sasa anakuacha hivyo kwa sababu anahitaji wewe mkiwa full katika kanisa yake, mkiwa wengi katika kanisa lake. Anapata zaka kubwa kwa mwezi, anapata milioni 3 kwa zaka na kuchanga sadaka milioni 5, anapata milioni 8 kila mwezi. Ghafla ananunua nyumba, ghafla ananunua gari, ghafla ana mavazi mazuri, ghafla ana makamera mazuri, ghafla ana kanisa nzuri, ghafla ana vitu vizuri. Maana akili ya shetani inaambatana na mambo ya kidunia ya kishetani, na akili ya mtumishi wa kishetani inaambatana na mambo ya kidunia ya kishetani. Hakuna shetani yoyote atakayetuma mtumishi wake ya kwamba nenda ukakemee dhambi, hapana. Na hakuna mtumishi yoyote ambaye atatumwa na Mungu ya kwamba nenda ukakubaliane na dhambi, hapana. Mungu anatuma mtumishi, nenda ukakemee dhambi, ukawaonye watumishi watoto wangu, ukawakusanye kondoo zangu. Ndio maana nimekuja, ndio maana mwingine ameitwa, ili tuhakikishe ufalme wa Mungu umepata kondoo zimerudi.
Na wewe kondoo unaosikiliza mafundisho haya, mwambie mwingine, tumia mwingine linki. Ni wakati wa kutenda kazi tukiwa na umoja. Ni wakati wa kufight vita. Usiangalie mbona huyu si wa kanisa letu. Ukiwa hivyo ujao wa Mungu. Sisi kanisa letu ni mwili wa Yesu Kristo, ambako katika huko tumeunganika, huko tumekuwa mguu, huko tumekuwa ulimi, huko hivyo mwili wa Yesu Kristo ndio sisi, ndiyo kanisa letu. Majina mengine ya tunda la wokovu na mengine ni ubinadamu tu, tunataka kumeka hivyo, lakini kanisa ni Yesu Kristo, kanisa ni wewe, mwili wa Yesu Kristo ndiyo kila kitu ambako sisi tumeunganika huko na tumejengwa huko. Kwa hiyo ondoa jina la kanisa, ishi kwa jina la Yesu Kristo, kwa Kristo mwenzako, tukifight hivi vita ya kukusanya waliokamatwa na shetani. Kuna waliokamatwa na shetani katika makanisa na madhehebu ya kidini ya kishetani Makatoliki. Kuna waliokamatwa kwa Freemason, kuna waliokamatwa kwa Halloween, kuna waliokamatwa kwa miziki ya kidunia, kuna waliokamatwa njia nyingi. Hawa ndugu zetu ni wa ndugu zetu, ni watoto wa Mungu ambao wametawanywa tu. Sasa ni wakati wa kuwakusanya. Na hii kazi lazima tufanye sisi watu wanaohubiri na wale kondoo wa kweli wanaotusikiliza. Kwa lipi sasa kuwaambia, kutumia wenzetu masomo haya wapate kujua Kristo. Yule wa Kristo akisikia sauti, hata kama akiwa baa, atasema mwisho wa kujiuza ni leo. Hata kama alikuwa hali ya kutaka kujiua, anasema sitajiua tena. Aliyemwokoa ni nani? Ni wewe uliyetumia link ya video, uliyetumia video aangalie. Sambaza ujumbe huu ya kwamba ni wakati wa kukusanya mabaki, yani kondoo waliotawanywa na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuangalie mstari wake wa 9 hapa. Mstari wake wa 9, kumbuka tuko Yeremia 23 mstari wake wa 9 akasema, katika habari za manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu yote inatikisika. Nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Katika habari za manabii nimekatika tamaa. Yaani manabii nao Biblia inawagusa hapa. Inasema katika habari za manabii moyo wangu ndani yangu umevunjika, mifupa yangu inafanya nini? Mifupa yangu yote inatikisika, nimekuwa kama mtu aliye mlevi na kama mtu aliyeshindwa na divai, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu. Yeremia analia. Anaona jinsi manabii walivyojiinua katika mitaa. Kijana miaka 15, I am a prophet. Alishakuwa na kanisa watu milioni 2. Wanafundisha nini? Jinsi ya kuruka. Wanaruka, wanafundisha jinsi ya kuruka, jinsi ya kuomba mashetani, jinsi ya kujiunga na mashetani, jinsi ya mambo ya chafu machafu tu. Masebeni ya mziki tu ndio wanakailia huko. Ndio umeitwa kwa ajili ya kukatakata viuno katika kanisa. Wengine wanatabiri uongo, makeki, wengine wanauzisha maji, wengine wanauzisha nini? Wanauzisha maleso, picha zao, wengine wanauzisha vitu vingi vya uchafu. Kwa ajili ya habari za manabii, kwa habari ya manabii nimekatika moyo. Kilichofanya katika moyo Yeremia anasema kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya maneno yake matakatifu, yani neno lililoharibiwa na manabii wa uongo na mapepo na mashetani waliojiingiza kwa fomu ya wanadamu, walioingia ndani ya mtu na kuanza kuoperate, tukiona ni ndugu, rafiki, jirani, ni baba ndogo, ni nabii, kumbe pepo ameshantawala. Utawatambua kwa matendo yao, utawatambua kwa matunda yao. Kama Mungu alisema pokeeni bure na mpane bure, au mpane bure kwa sababu mmepokea bure. Na huyo nabii akishaanza kuja kuuzisha keki, yaani anakwenda kinyume na andiko. Wakati Yesu Kristo alipoingia katika hekalu la Bwana, alikuta keki, alikuta mbuzi, alikuta njiwa, alikuta na vingine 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 vichafu vinafanyika katika kanisa. Wanaviuzisha katika kanisa. Wamegeuza kanisa kuwa soko. Akasema, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala. Nyumba ya Bwana wangu itakuwa nyumba ya sala. Yaani kanisa la Mungu, Takuwa kanisa la kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwinua Mungu na kumtumikia Mungu na kuenenda sawasawa na Mungu. Sasa nabii akishaanza kuuzisha keki, ameharibu andiko tayari, ameweka nyumba hiyo kuwa soko. Kwa hiyo unaenda kwa kumwona huyo nabii ili upate keki ya nabii, unajiandaa, unasema mshahara wangu wa hii wiki yote natumika hivi ninavyoumwa, natumikia niende kununua keki kwa nabii. Mshahara wangu wa mwezi wote huu natumika ili niende kununua maji kwa nabii. Mshahara wangu wa mwezi huu nautumikia, sitagusa chochote kwa sababu naona kiuno kinanisumbua, ili niende kununua chumvi ya upako, niende kununua unga wa upako ambao nitaupulizia katika nyumba yangu, katika uwanja wangu. Wamegeuza kanisa la Bwana kuwa eneo ya biashara. Kwa ajili ya hao unaona wao wametajirika. Wametajirika kwa magari, wametajirika kwa manyumba, wanatajirika kwa vingine, wanatajirika kwa umaarufu. Lakini mwisho wao ni mbaya. Magari hayataambatana na nabii wa uongo kuzimu. Nyumba haitaambatana na nabii wa uongo kuzimu. Pesa hazitaambatana na nabii wa uongo kuzimu. Nabii wa uongo atachomeka yeye kama yeye kwa matendo yake, vyote alivyohangaikia vitabaki duniani. Muumini wa uongo anayetembea katika makanisa hayo atachomwa yeye kama yeye, vyote vimaji ni vya hapa duniani. Mtafute Yesu Kristo, bado ungali hai, ungali na hiyo akili ya kuhangaika. Muhangaikie Yesu Kristo ili siku ambao uwezi Bwana akuokoe. Toka katika makanisa ya kuuza makeki, toka katika makanisa ya manabii walioharibu neno la Mungu. Habari zao tumesoma hapa, habari za manabii haziko sawa kabisa, wamechafua mambo. Mstari wa 10 akatuambia, maana nchi imejaa nini? Imejaa wazinzi kwa sababu ya kuwapa nchi imeomboleza. Malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si za haki. Manabii wamesababisha nini katika dunia? Katika kanisa wameongeza uzinzi, uasharati. Mungu anapunguza uasharati pale anapokemea dhambi ya mipambo, ya mapambo. Jisitiri mwili wako usionekane sawa sawa, kwa maana mwanaume anaweza kaona paja lako akazini na wewe katika akili. Mwanaume anaweza kaona ziwa lako akazini na kutamani. Mwanamke anaweza kaona hivi vile kwa mwanaume akazini na kutamani, mkaanza kuwa wazinzi, lakini na ndani ya kanisa mnafanya uzinzi. Sasa kwa ajili ya hivyo Mungu akatuambia tujisitiri, tupunguze uzinzi. Tutaongelea uzinzi hapa vizuri. Tujisitiri ili tupunguze uzinzi. Tunavaa kama tulivyovaa, mwonekano wa Kikristo, mwenendo wa Kikristo, tabia za Kikristo zinaonekana katika kanisa takatifu. Sasa lakini kwa sababu habari za wanabii wao hawadili na kweli, wanadili na pesa zao na pesa zako na umaarufu wao, na wanadili na walivyoambiliwa na shetani ambaye ni mkuu na Mungu wao, ambao wote watalia ndani ya ziwa la moto. Kwa maana sisi tunamwabiri Yesu ambaye ni mkuu wa wakuu, na anasema atakufa shetani, na shetani anaaminia kwamba atakufa. Na pepo ula unaosema jini maaba anaaminia kwamba atakufa. Mchawi wa kwanza ulimwenguni ndo anaambiliwa hutakufa, utakuja kuishi kuzimu. Anakuwa na kiburi hivyo, lakini utakuja kuishi huku kwetu kuzimu kwa mapepo yani. Lakini akifa anajikuta anaingia katika moto, anasema shetani, mbona hukuniokoa? Wewe pumbavu. Shetani anakuchekelea. Kwa sababu ya manabii, nchi imejaa wazinzi. Nchi imejaa wazinzi, wazinzi wa kiroho ndio tuwazungumzie hapa sasa. Umekuwa kahaba katika ulimwengu wa roho kwa macho ya Mungu. Moja, kwa kuchanganya mafundisho. Uelewe hapo. Unakuwa mzinzi wa kiroho. Moja, kwa kuchanganya mafundisho.
Uko katika fundisho ya kweli kidogo, uko katika fundisho la uongo kidogo, au tulii. Kwa ajili ya mambo wanayoyafanya manabii yanawafanya wengine waliomo katika makanisa katika dunia kuyumbayumba. Watu wamekuwa hawana baba wa kiroho, hawana kanisa fulani ndo hili, mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa mara hapa. Wakati uko kwa manabii wa uongo, uko kwa uko unachanganya maandiko, unachanganya neno, wewe ni mzinzi, kahaba. Wakati unasali katika makanisa ya uongo pia ukaasi Mungu, wewe ni kahaba. Kumbuka wewe ni bibi harusi. Mimi hapa ni bibi harusi, mke wangu na wengine huko ni bibi harusi, kanisa takatifu ni bibi harusi. Kwa nini tumekuwa sisi ni bibi harusi? Tumekuwa sisi ni bibi harusi kwa sababu tumeolewa na bwana harusi. Na bwana harusi ni nani? Bwana harusi ni Yesu Kristo. Huyu ametuoa na kutununua kwa damu yake na kutuumba yeye mwenyewe. Aliutoa mwili kabisa ili tuwe wake wake, ili tuwe watoto wake, ili tuwe kondoo zake, ili tuingie mbinguni. Sasa mimi bibi harusi, bwana harusi wangu anatembea kidogo, natoka nje kulala na mwanamume mwingine. Yaani natoka kwa Yesu Kristo naenda kulala na shetani. Natoka nje naenda kulala na nabii wa uongo. Yaani naposema kulala na shetani ama kulala na nabii wa uongo, kwa kuyasikiliza mafundisho ya nabii wa uongo, na mimi najiita ni mke wa Kristo. Wakati nafanya hivyo, mimi machoni pa Mungu, Mungu anaona nimekuwa malaya. Haleluya Bwana. Mungu anaona mimi ni malaya. Kwa sababu gani? Natoka kwa Bwana naenda kwa mchipuko, kwa chipukizi, kwa mchipuko hapa. Nakula huko vichafu, nakula huko vichafu. Ukiishi miaka yote hapa, muwe watu 500 hapa, muwe watu 6,000 hapa, muwe watu 10,000 hapa, muwe watu wangapi huko kwa shetani. Biblia inasema ya kwamba huko uliko unafanya malaya. Wewe ni mzinzi wa kiroho. Wewe ni nani? Ni mzinzi wa kiroho. Sasa angalia jinsi gani Biblia inasema kwa ajili ya hayo nchi imejaa wazinzi. Angalia jinsi gani makanisa ya manabii wa uongo ilivyokamata miroho na nafsi za watu, watu wanavyojaa katika makanisa yao. Wale wote waliojaa katika makanisa yao ni wazinzi. Wanaweza akawa hajawahi kulala na mwanamume wa kawaida duniani, ameolewa na mume wa kwanza, mke wa kwanza. Katika usichana wake na ujana wake ndo amekutana na huyo mwanamume, amekutana na huyo mwanamke, ndo wa kwanza. Lakini akatoka kwa Kristo ambao ni kulia, akaenda kushoto kwa pepo shetani. Yesu Kristo aliyekuwa hapa anaona wewe ni mzinzi, wewe ni kahaba, wewe ni malaya. Ni wakati wa kutokuwa malaya sasa. Toka katika makanisa ya makahaba, toka katika makanisa ya uasherati, toka katika makanisa ya uongo, ili Bwana akuone wewe ni mke wake sawa sawa. Atakuja kuchukua kanisa Bwana Yesu Kristo ambaye ni mke wake, lakini kanisa lililokuwa na ubikira, sio kanisa lililotolewa ubikira. Atakuja kuchukua mke bikira, ndio Biblia inasema. Yaani kanisa, mtu aliyofundishwa neno la Mungu inakuweka wewe kuwa bikira, kuwa sahihi kwa kusubiri mume wako Yesu Kristo. Ukianza kulishwa mafundisho ya uongo ya keki na miujiza ya kwenda Ulaya, kwenda Amerika, kwenda South Africa, kwenda popote, unatobolewa ubikira, wanakuumiza moyo, wanakuumiza kile. Unakuwa ni Kristo lakini unjue Yesu Kristo. Unakuwa ni Kristo lakini uelewe unaenda kanisani kwa nini, uelewe kufa ni nini, kwenda kufufuliwa ni nini, ujue Mathayo yuko wapi, unakwenda, tutakwenda jamani, oh yes, pigeni muziki wa Harmonize, oh yes, pigeni muziki wa Werrason, oh yes. Watu wanaimba manyimbo hayo katika makanisa yao, na waliokuwa umu wazinzi wanafurahia uzinzi, dhambi wanazozitenda. Kwa ajili ya hayo sasa, kwa lugha fupi, nchi imejaa watenda dhambi kwa ajili ya manabii wa uongo. Ukiwa mtenda dhambi, Mungu anaona wewe ni malaya kahaba.
Tena kahaba mkubwa unayesubiri kufa na kwenda kuzimu. Acheni ukahaba. Tokeni katika makanisa ya makahaba, kanisa ya Mayezebeli, kanisa ya mapepo, kanisa ya wachawi. Tokeni katika miujiza ya kishetani, ya kiujinga, ya kimapepo na mafundisho ya mafanikio ya gari. Shetani ana akili, anaelewa hatima yako ni nini, anaelewa mwisho wako ni wapi, anajua mbinguni kushinda unavyojua mbinguni wewe. Tunasoma jinsi instructions za Mungu katika Biblia, jinsi mbingu ilivyo, nchi ule uliopambwa kama bwana harusi, kama bibi harusi aliyekuwa tayari kukutana na mume wake. Anaonyesha fact, anaonyesha jinsi mbingu ilivyo, lakini hatujawahi kuishi kule. Kuna mengi ambayo yako ndani ya mbinguni ambayo hayajasemwa hapa. Yale mengi ambayo yako mbingu, barabara za mbinguni, njia za mbinguni, raha na chakula na utamu wa raha wa chakula wa mbinguni, kuimba na kusifu kwa mbinguni, nini na nini cha mbinguni, uongozi wa Yesu Kristo na upole na unyenyekevu wake na upendo wake. Shetani anaujua wote sawa sawa. Sasa vita vya kishetani vyake anavyoandaa kwetu ni kwamba anakuacha uende kanisani, lakini anakamata wewe akili. Anakuacha nini? Uende kanisani. Lakini akasema mtu huyu tutamfunga akili. Tutamfunga akili vipi sasa? Kwa mafundisho ya uongo. Sasa anaandaa kundi ya manabii wa uongo, anaandaa kundi ya wachungaji wa uongo, anaandaa kundi ya wanawake kuwa wachungaji, wanawake kuwa wabishop, anaandaa kuwa wachungaji, wanawake kuwa walimu, kuwa wanani, kuwa elder, kuwa wanani. Katika Biblia wasemi hivyo, lakini anaandaa hao wote waje. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hao wote watu kuletwa, anaanza kuwapatia instruction jinsi ya kupotosha watu. Muweke watu katika mtazamo wa kupenda vitu vya dunia. Muwaaminishe watu ya kwamba hakuna hukumu, shetani anaambia watumishi wake. Muwaaminishe watu ya kwamba mtu ni hela, shetani anaambia watumishi wake. Muwaaminishe watu mtu asiyekuwa na nyumba na gari ajawa kabisa, shetani anaaminisha watu wake. Muambie kugeuza rangi na mambo mengine si sawa. Muambie kwa ufupi, muwahubiri mwanadamu kile anachotaka kukifanya. Unafundishwa kile unachotaka wewe, na kama unafundishwa kile unachotaka wewe kusikia, ujue umekuwa muumini wa uongo, kahaba, malaya anayesubiri kufa na kwenda kuzimu. Kwa nini shetani amekufunga akili yako yote uwaze mambo ya kidunia? Moja, hataki wewe kuwaza kuhusu yeye mwenyewe, yaani wewe kuwaza kuhusu shetani. Wakati utakapoanza kuwaza kuhusu shetani, ndio wakati utakapoanza kuanza kukemea shetani. Anakufunga akili kuliko kuanza maombi ya kukemea shetani, anakujaza mambo ya ukahaba. Acha niangalie movie ya Amerika, ya India, ya Korea, ya wapi na wapi, ya Bongo na wapi na wapi. Unakaa huko kwa mambo ya kidunia, unajifunza jinsi ya kukisi mume wako huko, unajifunza jinsi ya kukisi mke wako huko. Shetani huko anasema nimekinasa, na huko unafurahi, muda wangu umeenda vizuri, oh, tamsilia nzuri, oh, movie season nzuri. Umekaa huko miaka yote, ukifa unamkia kuzimu. Shetani amekuwini kwa kukuwekeza akili kwa vitu vya kidunia. Ndio maana waumini watumishi wake wanakuja kuambia watu vile vitu vichafu vichafu, utapata nyumba, lakini nyumba haitakuokoa. Ukifa utaiacha. Labda hii ambapo mimi nahubiria, labda mwenye naye alishakufa, lakini mimi naingia hapa sasa, naimiliki hapa sasa, naishi hapa. Kama aliishi vibaya mwenye hii nyumba kwa sababu ya hii nyumba ambayo niko nayo, ambayo nahubiri hapa hivi, kama aliishi vibaya kwa ajili ya nyumba hii, analia kuzimu hivi. Shetani amekunasa kwa ajili ya nyumba. Kama mnaishi vibaya kwa ajili ya gari, ukasahau Mungu, nitatembea, ukajikuta unaenda hivi kwa waganga wa kienyeji, unaenda kwa manabii wa uongo, ukawa nabii wa uongo, niwe na gari, niwe na kile. Uzima wa mtu haupo kwa wingi wa mali ama wingi wa vitu alivyo navyo.
Uzima wetu ndugu unaingia katika makanisa ya uongo na wewe unaoingia katika makanisa ya kweli, jua hili. Uzima wetu wapatikana kwa Yesu Kristo peke yake. Yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye Alfa. Yeye ndiye mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho, Alfa and Omega, wa kwanza na wa mwisho. Maisha yetu yapatikana kwa Yesu Kristo pale tunaposimama na kuishi kama Bwana wetu anavyotaka. Maisha yetu yapatikana kwa Yesu Kristo pale tunaposikiliza mafundisho na kuingia katika makanisa ya Yesu Kristo, kuenenda kama Bwana wetu Yesu Kristo anavyotaka. Na mpangilio wote wa mbinguni tutaurithi mbinguni na kukaa kama watoto wa kifalme. Mbinguni kuna raha, mbinguni kuna furaha, mbinguni kuna upendo, mbinguni kuna amani. Yale unayoyazani kama yanaleta amani, nyumba, gari, pesa, elimu, ukasi Yesu Kristo ukazani umepata amani. Nataka nikwambie kuanzia sasa hujapata amani toka kuzaliwa kwako. Unapata amani pale ambako Kristo anasimama ndani yako. Maana anaita wote wapate pumziko kwake. Ndugu unayokwenda katika makanisa ya uongo, toka katika makanisa ya uongo. Ndugu unaosali katika makanisa ya kweli, ongeza bidii ya kufundisha kweli ili tuwanase wakondoo wetu wasitolewe huko na wale walio huko waje wakaingie katika kanisa takatifu la Bwana. Lengo la kipindi cha Jumatano yetu ni kukuokoa wewe na jamaa na ndugu na rafiki ambao wamekuzunguka, ukawatumie video. Akasema hapa tena mstari wa 11 akasema hadi 12 sasa, manabii na makuhani wote wawili wanakufuru, naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Manabii na wachungaji na makuhani na walimu, kazi yao wanaokaa katika nyumba ya Bwana ni kufanya makufuru. Unaona kabisa, ukikaa katika kanisa la huyu nabii anayekufuru kila wakati, anaweka msanii wa mziki wa msanii wa kidunia anaiweka katika madhabahu ya Bwana, huko si kukufuru. Analeta mambo ya urembo katika hekalu la Bwana, mambo ya shetani katika hekalu la Bwana, ukahaba, uzinzi katika hekalu la Bwana, kuuzisha vitu katika hekalu la Bwana. Mungu Yesu Kristo anasema, maana nabii na kuhani wote wawili na wanakufuru, naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. Mungu ameona uovu wa manabii. Kama manabii wameonekana wana hatia, nataka nikuthibitishia kwamba na wewe unaoingia katika manabii hao na kulishwa uovu huo, na wewe una hatia. Mungu atakuhukumu. Angalia mstari wa 12 akasema, kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watatelemshwa na kuanguka hapo, kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Hukumu juu ya nani? Ya manabii wa uongo. Shetani anajua hili, pepo mchafu anajua ya kwamba kuna hukumu. Tokeni katika makanisa. Mungu anasema kuna nini? Njia ya utelezi na giza, kwa sababu ya maovu wanayoyafanya manabii, kwa sababu ya maovu wanayoyafanya katika nyumba ya Bwana. Tokeni, tokeni, tokeni katika makanisa yao. Njooni katika makanisa ya Bwana mkalishwe vinono. Hukumu hii juu ya kuhani anayokusimamia. Kama kuhani amepigwa, nadhani wewe ni nani sasa? Mpanga utakuhukumu kabisa wa Yesu Kristo utakukata, utaingia katika eneo. Anasema nini? Nami nimeona upumbavu katika manabii. Akasema hivi, tuko 12 samani. 12 akasema hivi, kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza. Pa kuteleza gizani. Kutakuwa kama mahali pa kuteleza gizani. Ndio eneo ya nabii wa uongo, ndio eneo ya muumini wa uongo. Watatelemshwa na kuanguka hapo kwa maana nitaleta uovu juu yao na mwaka wa kujiliwa kwao, asema Bwana. Kwa maana nitaleta uovu juu yao. Mungu akisema nitaleta uovu juu ya nabii wa uongo na muumini wa uongo na mtu asiyempenda Kristo, Mungu anaongelea juu ya hukumu utakaowapata wote wasiopenda kurejea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sasa hapa mstari wa 13 akasema, nami nimeona upumbavu Katika manabii wa Samaria walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Mungu anasema anaona upumbavu katika manabii wa Samaria, anaona upumbavu katika manabii wa Misri, anaona upumbavu katika manabii wa Kongo, anaona upumbavu katika manabii wa Tanzania, anaona upumbavu katika manabii wa Amerika, anaona upumbavu katika manabii wa ulimwenguni. Kwa nini upumbavu ulionekana kwa manabii wote hao na unazidi kuonekana kwa manabii wa uongo hata sasa? Kwa sababu wanatoa unabii kwa Baali. Unabii wanaoleta kukuambia utaenda Amerika, utaenda Ulaya, utafanikiwa, utaolewa, na miaka na miaka unaambiliwa hivi, unaangushwa, wanakutumia mapepo, wanakutetemesha, unaanguka, wanacheza mipira katika makanisa, unaanguka, wanakupiga fimbo ndani ya kanisa, unafurahi eti tumekutana. Moyote Biblia, Mungu anatuambia nini? Mungu anatuambia ya kwamba hawayafanyi kwa nguvu zake Yesu Kristo, bali wayafanya kwa nguvu za kahaba, za shetani, za Baali. Unajua Baali ni mungu wa Yezebeli, yani miungu asiyekuwa Mungu ambaye ni shetani. Sasa hapo ndipo unapopenda kusali. Kusali huko unasema Yezebeli alikuwa kahaba, kumbe wewe mwenyewe ni kahaba, ni Yezebeli mkubwa unaosali katika eneo ya Mungu wa Yezebeli. Toka katika manabii wa uongo, waacheni wafe wao na familia zao na wake zao na watoto wao, ila wewe jiokoe kizazi na kizazi chako, jiokoe na familia yako. Toka katika unabii wa uongo wanaotoa miujiza ya feki na mambo yote kwa mashetani, kwa mabaali. Uovu umeonekana juu ya manabii wa Kongo, uovu umeonekana juu ya manabii wa Afrika, uovu umeonekana juu ya manabii wa Oceania, uovu umeonekana juu ya manabii wa Asia, uovu umeonekana juu ya manabii wa Ulaya, uovu umeonekana juu ya manabii wa Amerika. Mungu akasema, katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, ufanya zinaa, uenenda katika maneno ya uongo, utia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuwacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wao na wenyeji wake kama Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo katika manabii wa Yerusalemu. Tunatoa Yerusalemu, katika manabii wa Israeli nzima, katika manabii wa Afrika nzima waongo, katika manabii wa Kongo, manabii wa Tanzania, manabii wa Uganda, manabii wa Kenya, manabii wa Afrika nzima, manabii wa Oceania nzima, manabii wa Asia nzima, manabii wa Ulaya nzima, manabii wa Amerika nzima. Mungu ameona jambo la kusikitisha kwao. Ni jambo gani ambalo Mungu ameona? Ameona zinaa inaongezeka sana, utapeli wa kiroho, utapeli wa neno unaongezeka sana. Mungu anaona hivyo. Enyi waliokuwa katika Amerika, manabii wa uongo na wanani, Mungu anasema anawaona. Makanisa ya uongo na watapeli wote, Mungu anasema anawaona. Lolote nalolifanya kwenye siri, Mungu anasema anaona. Enyi waumini mliokuwa katika makanisa ya hao watu, jiokoeni nafsi zenu, bado ungali hai. Tokeni katika Makatoliki, tokeni katika Ubuza, tokeni katika Uislamu, tokeni katika wa Jehova, mashahidi wa Yesu Kristo wa Jehova, tokeni katika ushika Sabato, tokeni katika makanisa mengine ya uongo ambayo yako hapo Amerika, wanajidani wa Yesu Kristo lakini ni wa uongo. Hao kazi yao hawaongezi chochote, wanaongeza zinaa. Lakini kuna lingine hapa anasema uenenda katika maneno ya uongo, wanajazia watu uongo, manabii ya uongo, njia za uongo, maisha ya uongo, utia nguvu mikono ya watendao maovu. Yaani hata kama ukifanya uongo, ukifanya uovu, mnabii wa uongo hatakukemea. Ndio maana anakuacha uje uchi ulivyo, uje uchi na unafurahia kwa sababu hakukemei. Ndio maana anakuacha uwe na mme, uwe na wake wawili, lakini unaweza ukawa mchungaji. Akukemei, unadhani ni kweli. Ndio maana anakuacha nini? Anakuacha ugeuze nywele rangi, Ndio maana yeye mwenyewe anageuza nywele rangi. Ndio maana yeye mwenyewe anaoa huyu anaacha huyu. Ndio maana yeye mwenyewe analala na waumini ndani ya kanisa. Hawana lolote la kuokoa nafsi. Hawana lolote linalohusu dhambi. Maana dhambi ndiyo mafundisho yao wanaopewa waje kukufundisha wewe. Akianza kukemea dhambi, acha wigi, acha kugeuza rangi, acha ubaguzi, acha kutoa kizazi, acha kutoa mimba, acha kulamba mke, kulamba mme, acha mambo ya kupigana na mme na mke, acha mambo ya uongo, acha mambo yasiyofaa. Huyu nabii kwao kuzimu anauawa, kwa maana ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu wao Shetani. Lakini sasa Mungu anasema hiyo hali ya kukuacha wewe uishi katika dhambi na uko katika kanisa ukifurahia wewe muumini, na wewe pia utakwenda sawasawa na wao katika eneo ya kuteleza, eneo ya giza, utaangukia umo, kwa ajili wewe ni mtenda dhambi, kwa ajili wewe ni kahaba, kwa ajili wewe ni malaya, kwa ajili wewe humjui Yesu Kristo. Akasema muonekano wa manabii hao na wote waliokuwa katika makanisa ya uongo, Mungu anawaona kama Sodoma, na Mungu anaona kama wenyeji wa Gomora. Lakini hapa duniani unajiita I am a Christian. I've been a Christian for 15 years. But Mungu anakuona wewe ni Gomora, wewe ni Sodoma. Geukeni enyi wanadamu, ili tumtumikie Mungu kwa kicho. Tumtafute yeye peke yake. Tumwimbie yeye peke yake. Tutafute Yesu Kristo, ndiye ataweza kutuokoa. Kwa shetani hakuna maisha. Yesu Kristo ndiyo mwalimu wa kweli. Yesu Kristo ndiyo mchungaji wa kweli. Yesu Kristo ndiyo Mungu wa kweli. Yesu Kristo ndiyo nabii wa kweli. Yesu Kristo ndiyo uzima wetu. Ndani yake ndio tunaishi. Tunakwenda na kutoka. Tunapata malisho kwa Yesu Kristo. Tunaona upendo kwa Yesu Kristo. Tuna uhai ndani ya Yesu Kristo. Njooni kwa Yesu Kristo. Ondokeni katika makanisa yao. Tokeni katika makanisa yao. Tokeni katika makanisa ya uongo. Wanawafunga nafsi roho zenu kwenye makanisa. Unadhani unatembea huko na huko, huwezi tena kufikiria maisha yako, unafikiria tu nabii. Unafikiria tu nabii wa uongo. Unafikiria kwa sababu umeshafungwa katika kanisa. Roho yako imefungwa katika kanisa. Roho yako imefungwa katika kanisa. Toka ukajiokoe nafsi yako. Toka ukajiokoe na kuzimu. Toka ukajiokoe na hukumu ya Yesu Kristo. Maana hakuna atakayeweza kusimama na mbele za Yesu Kristo ama kustahimili hukumu ya Yesu Kristo. Njoo, wakati wa neema ni huu. Tafuta Yesu Kristo hapo ulipo. Mwabudu Yesu Kristo hapo ulipo. Toka katika uongo ambao manabii wanazagaza uongo, wanatoa unabii kwa bahari, ukizani uko katika eneo nzuri. Ka eneo ambao dhambi haikemewe si eneo nzuri. Eneo ni pale ambako dhambi inakemewa. Njooni kwa Yesu Kristo. Yeye ni nyenyekevu, yeye ni mpole wa moyo. Njooni mpate malisho kwake. Amewapa yote kwa bure. Kwa nini ununue kwa vitu vya thamani visivyoshibisha, visivyoondoa kiu? Njoo majini unywe maji. Njoo kwa Yesu Kristo. Ili mstari wake wa 15 akasema, basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga. Pakanga ni nini? Pakanga tutaisoma katika Ufunuo hapa. Acha kwanza tuangalie pakanga katika Ufunuo sura ya 8. Ufunuo sura ya 8 katika jina la Yesu Kristo. Ufunuo sura ya 8 mstari wake wa 10 hadi 10 na ngapi? Hadi 11. Anasema hivi 8, Ufunuo 8 mstari wa 10 hadi 11 anasema hivi: malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikianguka juu ya theluji ya mito na juu ya chemchemi za maji. Na jina lake ile nyota yaitwa Pakanga. Theluji ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu anasema hapa kwa Yeremia 23:15 anasema hivi, basi Bwana wa majeshi asema hivi, katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Sasa pakanga ilitupwa kwa Ufunuo inasema malaika akamwonyesha, akapiga baragumu, mbinguni kukatoka nyota. Hiyo nyota inaitwa nini? Pakanga. Na kazi yake ni kuja kuweka maji yote uchungu, na wanadamu yoyote atakayekunywa haya maji lazima afe. Biblia Yeremia hapa Agano la Kale anatuambia nitawanyesha pakanga, nitawapiga, nitawaletea pakanga, nitawanyesha maji machungu, kwa kuwa kupitia manabii uovu umeenea katika dunia. Kwa hiyo manabii ni watu hatari, wanaharibu dunia. Lakini hukumu ndio hii, watakunywa maji machungu, adhabu ya Mungu, baragumu. Unaposikiliza Mungu baragumu ikalia, usizani ni baragumu, yani hukumu za Mungu zinalia, zinashukia wanadamu watenda maovu. Maji machungu ni hukumu ya Bwana, maji machungu ni hukumu ya Bwana, maji machungu ni hukumu ya Bwana, inashukia wanadamu wasiopenda kumtumikia Mungu. Hawe nabii wa uongo atahukumiwa, muumini wa uongo atahukumiwa. Tufanye nini sasa ili tutoke katika hukumu za Bwana? Tutoke katika hukumu za Bwana, tokeni katika makanisa yao, maana wao kazi yao hawasambaratishi chochote. Wanachoeneza ni katika ulimwengu nzima ni umalaya, uzinaa, uzinzi, ukahaba, uongo, ubahali. Hakuna jipya na hakuna lolote ambalo litakaloweza kukuokoa kwa makanisa ya uongo na manabii wa uongo na walimu wa uongo na wachungaji wa uongo. Tokeni kwao, tokeni kwao. Oh, nataka nitamwabudu Yesu Kristo, lakini nitakuwa naenda hapa tu, lakini naamini Yesu Kristo. Sikiliza, Biblia nayo inasema hivyo, tokeni kwao. Hata kwanza tusome Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, samahani. Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 kuanzia hapo hadi 18 anasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Paulo naye anatuambia, yani msifungwe nira. Nira inafungwa hivi, hata kwa nijaribu kuonyesha kama itawezekana hapa, ni kuonyesha tu, lakini sijui kama itakuwa sawa. Acha nigeuze hivi. Nira ni hivi. Unaona hii pembe hii na hii pembe ya mwisho, huu ni mti. Mti, mti. Pembe nyingine ya mkono wako wa kulia, hii hapa, pembe hii na pembe hii ni mti unaoshuka hivi. Mti unashuka hivi. Kutoka hapa kwenda hapa ni mti unaokwenda hivi. Kutoka hapa kwenda hapa ni mti kwenda hivi. Na hapa katikati wanaweka kamba. Hiyo kamba wanaenda wanaifunga kwa ng'ombe wa kulima. Huyo ng'ombe wa kulima akianza kufanya kazi, anaanza kukokota zile vyuma vya kulima na inaanza kulima, inaanza kufanya kazi. Kwa sababu vifaa haviko sawa, sijui kama mfano wangu utaelewa, maelezo yangu yatakupata vizuri, lakini nira ni yale ambayo ng'ombe wa kulima anafungwa ili kutenda kazi. Sasa Biblia inapotuambia tusifungiwe nira pamoja na wasioamini, pamoja na manabii wa uongo, inatuambia kwamba tusishirikiane nao kwa neno lolote, kwa njia yoyote, kwa mtazamo wowote, kwa chochote. Akatuuliza, akatuambia sasa, akatuambia hivi, pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Manabii wa uongo ni maasi, hawamjui Mungu. Kuna urafiki gani kati wewe unaojidai ni wa Yesu Kristo, unayetaka kwenda mbinguni, ujikalie kwa manabii wa uongo tu kwa sababu ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni jirani yako, ni kanisa iliyokuwa karibu? Kuna urafiki gani Kati ya nani? Kati ya haki na uasi? Haki inaongelea, inawakilisha, inamaanisha ufalme wa Yesu Kristo ambako kuna haki yote. Inamaanisha Yesu Kristo na uasi wa shetani wanaweza wakaishi pamoja. Toka katika makanisa ya uongo. Kuna ushirika gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Nuru ni Yesu Kristo. Ni wewe unaoitwa mwana wa Mungu. Kaa katika eneo ya Yesu Kristo uwe nuru. Pana utakatifu pana nini? Pana shirika gani kati ya nuru? Pana shirika gani kati ya nuru? Nuru ni Yesu Kristo. Giza ni shetani. Pana ushirika gani ama shirika gani kati ya Yesu Kristo na shetani? Ni maadui. Shetani ni muasi. Shetani ni nani? Ni muasi. Yesu Kristo sio mwadui. Yesu Kristo ni muumba, anamhukumu shetani kwa uadui na uasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Akasema tena, kama wa Yesu Kristo astahili kuambatana na shetani, kama Yesu Kristo astahili kuambatana na pepo, na hivyo hivyo waumini sisi tunaokwenda katika makanisa ya Bwana tunahitaji kuacha lolote la shetani. Toka katika makanisa ya shetani, toka katika urembo wote wa kishetani, toka katika mavazi yote ya kishetani, toka katika mafundisho ya kishetani, ukamtumikie Kristo wa Nazareti. Akasema tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Tunaona Zaburi ya kwanza, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kukosa, wala kuketi katika kusanyiko la watu la wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo uitafakari mchana usiku, na sheria hiyo inampendeza, ndiyo sheria ya Bwana ndiyo impendezaye, na sheria hiyo uitafakari mchana usiku. Ndio maana tunaleta utofauti uwepo kati ya muumini wa kweli na muumini wa uongo. Kama ungali unabaki katika mawigi, kama ungali unabaki katika ubadilishi wa rangi, kama ungali unabaki katika ubaguzi, kama ungali unabaki katika uongo, kama ungali unabaki katika uchawi, wewe si wa Kristo. Kama ungali unashindwa kutenganisha kanisa lako la kishetani na kina la Mungu, unajaza ma makeup huko unasema jina la Yesu Kristo, umefeli. Utenganifu wa kanisa uwepo. Utofauti kati ya dunia na kanisa la Bwana uwepo. Utofauti kati ya mhubiri takatifu wa Mungu na mhubiri wa kishetani uwepo. Si kwa sababu mhubiri wa kishetani amevaa kijizi kilicho katika na mimi nikivae. Muumini wa kishetani anatembea makalio wazi na mimi nitembee makalio wazi. Muumini wa kishetani anaweka mawigi, maireni na mameshi anatoka everywhere. Mimi sifanyi hivyo. Anaweka tatu katika mwili. Mimi sifanyi hivyo. Mimi ni wa Kristo, mimi ni wa nuru, mimi ni wa light. Mtakatifu anataka utakatifu. Utofauti wa kanisa uwepo. Utofauti wa kanisa uwepo. Kuna ushirika gani? Kuna mapatano gani kati ya anayeamini Kristo na asiyeamini Kristo? Kanisa ligeuke, wachungaji wageuke, wafanye kazi sawasawa na mapenzi ya Bwana. Mchungaji anakosa sauti kwa sababu anataka kuchunga watu. Sisi hatuhubiri kwa sababu ya kuita mtu, na hatuhubiri kwa sababu ya kumchunga mtu. Tunahubiri kwa sababu tumepewa tuhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa. Kondoo wa Kristo atasikia, wa pepo ataenda na pepo huko. Kuliko kuasi Kristo, afadhali wanikimbie, afadhali wanichukie, afadhali waniue, kuliko mimi kumwasi Bwana wa mabwana. Hiyo ndo mimi.
Anasema nini tena? Turudie hapo, ndugu yetu Paulo anasema, au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Una sehemu gani pamoja? Sehemu gani ulio naye na mtu asiyeamini? Wewe na kahaba, kwa sababu kahaba anaanza malaya na wewe unataka kuanza malaya. Anafanya malaya ndani ya kanisa na wewe unafanya malaya ndani ya kanisa. Anafanya miujiza ya uongo na wewe unataka kufanya miujiza ya uongo. Kanisa liwe na utofauti kati ya dunia na kati ya dunia na kanisa. Kanisa la Bwana libaki katika utakatifu. Wanawake vaeni kwa kujisitiri, fungeni vitambaa, acheni mikorogo na mipodo na mavazi yote ya kuonyesha miili yenu. Kaeni sawasawa na neno la Bwana, mkaokoke, maana na ninyi ni watu ambao mnahitajika kwenda mbinguni. Msikubali shetani awatumii kama watu wajinga wasiojua hatima ya maisha yenu. Ninyi si watoto wa kuzimu, ninyi ni watoto wa ufalme wa Bwana. Acheni na mapambo, acheni na mambo ya kuonyesha mapaja na matumbo wazi. Toweni hereni katika miili yenu. Acheni kugeuza rangi, acheni ubaguzi. Uweni watu wenye kujawa upendo na amani na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitafanya nini? Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Amena. Kuna ushirika gani? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na hekalu la kishetani la kimabahali? Kati nabii wa Mungu na nabii wa kishetani, kati mchungaji wa Mungu na mchungaji wa kishetani, kati muumini wa Mungu na muumini wa kishetani. Kuna nini Paulo? Tena pana nini? Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Wapi na wapi sisi tumwabudu sanamu? Wapi na wapi sisi tuumbwe na sanamu? Wapi na wapi sanamu itoe maarifa? Wapi na wapi sanamu itengeneze mbingu? Wapi na wapi sanamu itengeneze usiku? Wapi na wapi sanamu itengeneze mtu anayeongea kama mimi? Ni Bwana, ni kazi ya Kristo, na huyo ndio tunastahili kumwabudu. Kuna nini tena? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Hekalu la Mungu ni nani? Ni mwili wa Kristo. Hekalu la shetani ni nani? Ni mwili wa kishetani wa kimapepo unaojaza matatu na pombe na umalaya na uasherati. Shetani anakaa humo naye. Hekalu la Mungu ni mimi. Nahitaji kusafisha mwili wangu na kuvaa na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Kristo. Hekalu la Mungu ni wewe. Usiweke pombe tatu, usinywe pombe, usiweke tatu. Usifanye malaya, usitete, usifanye umbea. Saidia, pana kwa moyo. Penda walio mbele yako. Jishushe, usigeuze rangi, usiwe mbaguzi, usiwe mwizi wa zaka na sadaka. Onekana kwa Mungu wako ili uonekane, ili uende mbinguni. Wewe ni hekalu. Ukiwa hivyo, Kristo wa Nazareti anakaa ndani yako. Kristo wa Nazareti anafanya nini? Anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe sema, sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema. Yeye mwenyewe anatuthibitishia kwamba pale tunaposimama na yeye, tunapoenenda sawasawa na njia zake, tumekuwa hekalu takatifu. Roho wa Bwana atakaa ndani yako. Tunakuwa hekalu la Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ahimidiwe. Tunakuwa hekalu la Kristo wa Nazareti. Akasema nini hapa? Yeye kwa kuwa kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao Anazungumzia habari za Roho Mtakatifu. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa Mungu, watakuwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ujihangaishe kwa kanisa la uongo? Kwa nini uishi kwa mabaali na kutoa uvumba kwa mabaali, kwa Mayezebeli na kwa mapepo? Kwa nini ukae kwa kununua pete, keki za upako, kitambaa cha upako, wigi ya upako, chochote cha upako? Na Mungu Baba yako anakuona, anakupenda. Yesu Kristo anasema njoo ukachane na ujinga huo, njoo ukachane na ukahaba huo, njoo ukachane na umalaya na uzinzi na uongo na umbea, ili uwe hekalu lake takatifu, akae ndani yako. Atatembea katikati yenu, atakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mwanaye. Njoo kwa Yesu Kristo, njoo kwa Yesu Kristo. Anawaita ili aingie ndani yenu, akae ndani yenu. Njooni, tokeni katika uongo wa mapepo. Njooni, tokeni katika uongo wa mashetani. Bwana Kristo anawasubiri. Bwana Kristo anatamani awaone siku ya mwisho. Njooni, tokeni katika kuabudu mabaali. Tokeni katika makanisa ya uongo. Tokeni katika makanisa kuingia wanawake wako na masuruali, wanawake wako na masingleti, makwapa ya wanawake yanaonekana, maziwa kifua wazi, maziwa yanaonekana, machupi yanaonekana. Tokeni katika makanisa haya. Wengine wanabadilisha rangi. Tokeni katika makanisa haya. Wengine wanajidai wao ni Mungu. Tokeni katika makanisa haya. 17 akasema, kwa hiyo tokeni kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 6:17 anathibitisha ya kwamba kwa hiyo tokeni kati yao, tokeni katika Ukatoliki, tokeni katika ubuza, katika uchawi, tokeni katika miujiza ya uongo, makanisa ya watapeli ya wahongo, tokeni katika makanisa ya giza, tokeni katika makanisa ya wachawi. Haleluya. Akasema tokeni, kwa hiyo tokeni kati yao. Kati ya nani? Kati ya nabii wa uongo. Toka kanisa ya kuuzisha miujiza. Nataka nikuombee ili uje uombewe kwangu, uje na hela. Mwingine anasema hivyo kwenye social media, hakuna kuombewa kama hakuna hela. Toka huko, huyo ni mjinga, ni pepo, ni shetani agent wa kuzimu. Keki zinapita jamani, nani atanunua keki za upako? Mungu anapita hapa. Mungu hauzishwi na wala miujiza yake hauzishwi wala kazi zake haziuzishwi. Nani aliyeumba, aliyenunua uhai kwa Mungu ya kwamba mimi nataka kuishi, Mungu chukua hela hizi? Ulinunua uhai huo? Huyo nabii wa uongo alinunua uhai huo? Mungu alikupa bure, na kwa sababu ulikupewa bure ulicho nacho karama, pana bure kama wewe ni wa Mungu, kwa sababu unanuuzisha, kwa sababu wewe si wa Mungu. Shetani anakutumia kwa sababu wewe si wa Mungu. Utakufa, utaenda kuzimu. Muumini utakufa, utaenda kuzimu. Wewe unajidai mchungaji wetu atukemee dhambi, utakufa, utaenda kuzimu. Kwa hiyo tufanye nini? Kwa hiyo tokeni kati yao, mkafanye nini tena? Mkatengwe nao. Pawepo na utofauti kati ya wasioamini na wanaoamini. Mkatengwe, njia mbili tofauti. Wao waishi mkono wa kulia, wafanye watoe mamimba huko, usitoe mimba mtoto wa Mungu. Wao wafanye mkono, wakae mkono wa kushoto samani, watoe mimba, watoe wigi, wavana wigi, wageuze rangi, wafanye wanavyotaka huko. Wewe wa Mungu usifanye hivyo. Sisi tu tuwara la Kristo, sisi tu wana wa kifalme. Kwa hiyo tufanye nini? Mkatengwe nao. Kutengwa ni kuonyesha kuna kundi mbili tofauti. Kundi la kulia la mbali la Mungu, na kundi la kushoto ambali la pepo, shetani na mashetani na mapepo, majini, wote wanawekwa huko. Na hawa siku atakapokuja Yesu Kristo atawafunga matita matita, anawatupilia katika ziwa la moto. Na wale wana watu, na wale wenye haki, ndipo wenye haki watakapong'aa katika ufalme wa Bwana wao.
Toka katika makanisa ya uongo, katengwa. Tengwa kama ni rafiki, jitenge na rafiki asiyetaka neno la Mungu. Jitenge na jirani asiyetaka neno la Mungu. Jitenge na mchungaji asiyetaka neno la Mungu. Jitenge na nabii, jitenge na mwalimu asiyetaka neno la Mungu. Jitenge na mme asiyetaka neno la Mungu. Jitenge, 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 jitenge na lolote. Baki na Kristo wa Nazareti katika maisha yako. Tufanye nini? Kwa hiyo mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Msifanye nini? Msiguse kitu kilicho kichafu. Dhambi isiwepo katika wana wa Mungu. Upendo uwe kati yetu jameni. Amani ndio tabia ya Mungu. Upendo ndiyo Mungu. Uaminifu ndio akili yake. Yeye ndio Kristo anatuambia tujitenge na wale wanywaji wa pombe, waache wenye pombe. Baki peke yako. Kama marafiki wanakataa Kristo, waache, achana nao. Baki peke yako. Kama ndugu rafiki atake Kristo, achana naye. Baki na Yesu Kristo. Kuliko kusema nimebaki peke yangu, jamani nitakwenda kwa nani, jamani nimehangaika. Otoka huko. Maneno ya kishetani hayo ya kukosa imani. Aliye na Kristo hangaiki. Aliye na Kristo ana kila kitu, ana msaada wowote wakati wowote. Maana asinzie yeye akulindaye, hata uacha mguu wako usogezwe. Yeye ni Bwana wa mabwana, hakuna linaloshinda hapa duniani na mbinguni na popote, hakuna linaloshinda. Ndio maana anaitwa Alpha and Omega, mwanzo wa kila kitu na mwisho wa kila kitu. Anayejua mwisho kuliko mwanzo. Anajua tabu zako, anajua njia zako. Toka kwa matajiri, usiwe mtumwa wa mtu kwa sababu ya hela zake ukasahau Yesu Kristo. Toka kwa wenye elimu asikuweke kwenye mtumwa wa elimu yao ukasahau Yesu Kristo. Simama kuwa mtumwa wa Kristo, kaenende na Kristo. Usiguse kilichokuwa kichafu. Nenda na Kristo wa Nazareti. Nimekuwa ndani ya kanisa na uoga. Nikiachana na ndugu nitakufa. Au na imani. Hujamwaminia Yesu Kristo hata hivi. Ni nani amesema tutoke kati yao? Anasema nini? Mkatengwe, kwa hii mkatokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Ndio Mungu anasema. Ni Joel? No. Ni fulani? No. Ni Bwana. Tokeni huko. Akasema nini tena? Akasema 18, nitakuwa baba kwenu nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Asema nani? Bwana. Ndugu, Mungu anatuwazia mema. Mungu Yesu Kristo wetu anatupenda. Ni yeye ndiye mkamilifu. Ni yeye ndiye mwanzo mwisho. Ni yeye ndiye baba yetu. Tuishi katika makanisa ya ukweli na tuangalie katika chaneli za ukweli, ili siku ya mwisho mimi na wewe tukakutane mbinguni. Ukaniambie huko mbinguni, siku utakapofika mbinguni ukaniambie kwamba Bwana, ndio ile siku ya Jumapili usiku ulivyokuwa na ubiri, ndio niliposikia lile neno, ndio oh, nikaokoka na mimi hivi niko mbinguni, na mimi nikasema hii, na mimi nimeweza. Furaha itakuwa sana mbinguni, na iko sana mbinguni. Sio kama itakuwa, iko mbinguni, tutaikuta iko huko. Ni nani asiyependa furaha hapa duniani? Ni nani asiyependa amani? Kila mtu anahitaji amani, furaha, upendo, uvumilivu, maisha mazuri, kulala vizuri, kuamka vizuri. Sasa mbinguni hakuna kulala. Kuna raha ya kila aina ambayo utaifanya huko. Hakuna usumbufu wa usingizi, hakuna usumbufu wa utavaa nini, utakula nini. Unaishi kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu, kwenye uwepo wa Mungu wa Yesu Kristo wa Nazareti. Taruka na makerubi mbinguni. Mimi siku zote nakwambia kwamba nina hamu ya kwenda kumuona Yesu Kristo. Oh, takwenda kumuona baba yangu. Alafu namwambia Yesu Kristo, nipe taji yangu. Nipe taji yangu niliyotenda kazi yako, niliyokimbiwa kwa ajili ya kazi yako, nikahangaika, nikakosa usingizi kwa ajili ya kazi yako, nipe taji yangu. Nyumba yangu iko wapi Baba? Nipe. Chakula changu kiko wapi? Kama nakula huko sijajua, nenda huko nile chakula cha mbinguni. Alafu namuuliza Bwana wangu Yesu Kristo mtakatifu, wanasema waga unatuma.